الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. يقول المولى تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد الاستعاذة والبسملة، يقول وهو أصدق القائلين: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل وأولئك هم الغافلون. وقال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال تعالى: قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye tunamtaka msaada usiku na mchana, na tunajikinga kwake Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya nafsi zetu. Yule ambaye aliongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka mtu huyo hatopata wa kumpoteza, na yule ambaye aliyepotezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo hatopata wa kumuongoa. Kisha anashahidia kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na moyo wangu unathibitisha na ulimi wangu unakiri na unatamka kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake na ni mmoja miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka maneno mazuri ni maneno ambayo yanatokamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an, na mwongozo uliokuwa kamili kabisa ni mwongozo ambao aliokuja nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mambo mabaya kabisa kujianzia ni yale ambayo tutajianzia katika dini hayana asili katika Qur'ani. Mambo hayo huchukuliwa kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni moja mwa sababu ambazo zitawafanya baadhi ya watu wengi kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na uzushi na atuepushie mbali kabisa na moto wa Jahannam. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujikinga kwake na kulianzia jina lake, Bismillahir Rahmanir Rahim, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, na bila shaka kwa hakika hiyo jahannama tumeiandaa au tumeiumba kwa ajili ya kuwaweka wengi miongoni mwa viumbe wawili, majini na watu. Tumeiandaa jahannama kwa sababu ya kuwachoma ndani ya huyo moto. Kwa sababu gani ya Rabbi? Lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu wanazo nyoyo lakini hawazingatii kupitia nyoyo hizo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wanayo macho lakini kupitia macho hayo hawaoni. Walahum adhanun la yasma'una biha, walahum adhanun la yasma'una biha, na wanayo masikio lakini kupitia masikio hayo hawasikii. Mwenyezi Mungu katika aya hiyo akasema ulaika kal an'am, watu wa sampuli hiyo, watu wa mfano huyo ni mfano wa wanyama. Bal hum adall, bali hao walipotea zaidi kuliko hata wanyama. Wa ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika kabisa. Katika aya hii ukizingatia, kuna mazingatio makubwa. Mwenyezi Mungu anawakumbusha waja wake, anawakumbusha binadamu Neema ambayo aliyowaneemesha, lakini baada ya kuwapa neema zile wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na shukurani yao ikawa ndogo kwa Mwenyezi Mungu. Akawalaumu tena katika aya nyingine, qul huwa alladhi ansha'akum waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Sema ewe Mtume Muhammad, waambie ewe Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kakuneemeka, kakupeni neema ya masikio, neema ya kuona, neema ya nyoyo. Qalilan ma tashkurun, lakini wachache sana miongoni mwa waja wa Allah wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akalaumu tena huko, la in shakartum, akaweka maelekezo, la in shakartum, ikiwa mkinishukuru nyie Waislamu, la azidannakum, nitakuzidishieni. Wala in kafartum, na ikiwa mkikufuru baada ya kukupeni neema, inna adhabi la shadid, kwa hakika adhabu yangu ni kali mno, nitawachoma na jahannam. Adhabu yangu ni kali ikiwa nikikupeni neema alafu hamkushukuru. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya leo tutazungukia kwenye mambo manne, ndo naingia kwenye mada sasa. Tutayazungukia mambo manne au tutayatazama mambo manne ambayo mwanadamu au Muislamu unapopata matatizo ni lazima uyakimbilie, kutokana na mazingira ambayo tuko ndani yemo, mazingira ya faidhanati na zalazil, mazingira ambayo leo dunia inalia kutokana na milipuko, kutokana na zilzala, mitetemeko ya ardhi, walfaidhanat, na mafuriko ambayo hivi sasa duniani kote yanatanda. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala wa'lamu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum an ta'tabiru bima tarawna wama tasma'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mpate mazingatio, mpate mazingatio kwa haya ambayo yanayojiri katika ulimwengu, mimma yajri fil alam, kwa haya ambayo yanajiri katika ulimwengu kutokana na matetemeko ya ardhi, kutokana na mafuriko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tupate mazingatio min almajaati almuhlika, kutokana na njaa duniani ambazo zinawaangamiza watu, wal amradhi almukhtalifa, na maradhi tofauti. Yote haya matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaleta ili wanadamu wakumbuke, wapate ndani yemo mazingatio. Wa hawadithul barriya, kutokana na maaksidenti ambayo yanapita duniani kote, azalazilu walfaidanat, mitetemeko ya ardhi na mafuriko. Inna min hikamillahi ta'ala fi wuqu'i hadhihi al-ashya, bila shaka katika hikima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo haya yote ambayo tunayaona yanatokea duniani, tadhkira al-insani biqudratihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumkumbusha mwanadamu nguvu zake. Yote haya ambayo Mwenyezi Mungu analeta ni kuwataka mwanadamu akumbuke, amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adhimi quwwatihi, Mwenyezi Mungu anataka kuonesha nguvu zake. Mwenyezi Mungu anataka kukuonesheni kwamba nyie si chochote yanapokuja majanga, nyie si chochote, hakuna ambaye akanaweza kuziwia. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la, Mwenyezi Mungu anapoleta majanga, anapoleta mafuriko tofauti kwa waja wake, hakuna yeyote anayeweza kuziwia. Kama mfano tulivyoona hata nchi ambazo ziko na miundombinu, nchi ambazo ziko na pesa, lakini yalipokuja mafuriko hawakuweza kuziwia chochote. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Na Mwenyezi Mungu kuyaleta haya, Mwenyezi Mungu anataka tupate ibra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tupate anataka tukumbuke, tumkumbuke kwamba yeye yupo. Ndugu zangu Waislamu, wa tadhkira al-insani bidhafihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonesha mwanadamu udhaifu wake. Yeye anapotaka jambo, mafuriko, matatizo, hakuna mwanadamu yeyote anaweza kumziwia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, Na atuzitumi ishara zetu katika mji, atuzitumi ishara zetu duniani, isipokuwa malengo makubwa ni kutaka kuwahofisha wanadamu ili wapate kukumbuka habari za siku ya Kiyama, illa takhwifa, ili kuwahofisha na habari za siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa ni nzito. Ndugu zangu Waislamu, ayi tahdhiran, kama vile anavyosema Imamu al-Qurtubi, ayi tahdhiran wa indharan biadhabi al-akhirah. Mwenyezi Mungu kuyaleta majanga haya, matatizo, ni tahadhari ili mwanadamu akumbuke yale ambayo atakayotokea akhera. Tazama gisi maji yametukimbiza katika miji tofauti, ndugu zetu wamekimbia, maji imewakimbiza, watu wanatupa majumba yao. Mtu amejenga jumba la milioni takriban 800, jumba la miliari, lakini anapokuja majanga ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anakimbia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamkumbusha mwanadamu apate kumkumbuka kwamba adhabu ya siku hiyo itakuwa ni nzito. Ndugu zangu Waislamu, kullu dhalika yahduthu bisababi dhunubi wal maasi, na matatizo haya ambayo yanatokea duniani ni kwa sababu ya maasi yetu na madhambi yetu. Hili ndio tatizo. Matatizo yanatokea duniani, mafuriko, zilzala, ni kwa sababu ya madhambi yetu, madhambi yetu na maasi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye analeta adhabu ili tupate kumkumbuka. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, na yale ambayo yanakupateni katika matatizo, katika majanga duniani ni kwa sababu ya yale ambayo mliochuma kwa mikono yenu. Matatizo ambayo tunayapata ndugu zangu Waislamu leo ni kwa sababu ya madhambi yetu kukithiri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea matatizo. Wa ya'fu an kathir, na kuna mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe, anayavumilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala laiti angetaka atuchukulie kwa kila dhambi tunafanya, basi asingembakisha kiumbe yoyote katika ardhi hii. Ndugu zangu Waislamu, leo matatizo ni mengi kwa ndugu zetu. Tumeona katika miji ya Gatumba, Kajaga, Kibenga watu wanavyokimbia na kutupa majumba yao. Ujumbe wa leo ndugu zangu Waislamu ni Waislamu katika kipindi hichi kizito kwa ndugu zetu, tukumbatiane. Wale ambao walipata matatizo tuwakumbatie na kuwaambia maneno mazuri katika kipindi hichi. Hichi ni kipindi ambacho si kipindi cha kumsimanga mtu. Mtu anapokujia amekimbia nyumbani kwake, mtu ameacha majumba yake anakukimbilia, sio kipindi cha kumsimanga, bali kipindi hichi kizito ni kipindi cha kumkumbatia na kumpa maneno mazuri na kumkumbusha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea awe na subra. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu, ni kwa sababu ya yale ambayo tunatenda usiku na mchana. Naam, ni kwa sababu ya makosa yetu ambayo tunayafanya usiku na mchana, makosa ambayo yako dhahir shahir. Waislamu mko mashahidi madhambi ambayo tunafanya kila siku. Nikizungumza katika hutuba zangu Waislamu, napenda kutoa mifano katika miji yetu ya Kiislamu ambayo ndiyo miji mama ya Uislamu, Buyenzi na Buterere. Buyenzi na Buterere ukiichunguza kwa macho ya ziada, kuna maasi makubwa sana ambayo laiti wazee wetu wangefufuka leo wangelia machozi, laiti mashehe zetu wakifufuka watalia machozi. Buyenzi ndio mji mkubwa ambao ndio kitofu cha Uislamu ndani ya nchi, lakini masikitiko makubwa, Buyenzi ndio inapiga namba moja kwa kufuga mashoga. Waislamu, Buyenzi ndio namba moja, tunafuga mashoga majumbani kwetu. Buyenzi na Buterere, miji ya dini, miji ya Kiislamu, tunawaweka mashoga. Na hili jambo Waislamu tunaliona kama ni jambo la kawaida. Tunakaa na mashoga tunaliona ni jambo la kawaida. Waislamu, wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akavumilia hii hali. Ndio maana tunapata matatizo, tunalia njaa, tunalia matatizo kila siku.
Matatizo haya tunayasababisha sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akatuvumilia na hii hali. Waislamu tunafuga mashoga majumbani kwetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu, Buyenzi ndo mji ambao unapiga fora kwa wakina mama wanavuta bangi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama zetu leo, dada zetu ndo namba moja wanavuta bangi, na hili jambo tunalijua sana. Mama zetu wanavuta bangi Buyenzi, mama zetu wanakunywa pombe. Tazama haya maasi makubwa makubwa, ndugu zangu Waislamu, ambao tunafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahi hawezi akaivumilia hii hali. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hatobadilisha hali ambayo iliyoko kwa watu mpaka watu kwanza wabadili nafsi zao. Tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea haya matatizo. Wakina mama, dada zetu leo Buyenzi ndio wanasifika kwa kunywa pombe, kwa kunywa pombe na kuvuta bangi. Lilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, leo kama mnavyofahamu kizungu kimeshakuja sana. Kuna hizi pombe ambazo ukiitazama utafikiria ni kinju maji Royal, mnaifahamu Royal. Wanachukua zile pombe, dada zetu wanachukua zile pombe wanamimina kwenye chupa ya energy, chupa ya energy au kwenye chupa ya kinju. Si tunapita tunaona kama wanakunywa kinju, maji ya kawaida. Inna lillahi wa inna, kumbe wanakunywa pombe dada zetu. Na wakienda huko kwenye vichen party, wallahi subhanallah, ni laana tupu, wanavuta bangi, wanakunywa pombe. Angalia haya maasi ndugu zangu Waislamu. Alafu hawa ndo ambao wanabaki nyumbani na watoto. Ndugu zangu Waislamu, tutahadhari kwenye miaka 20 ijayo baadaye, tutahadhari kwenye miaka 10 ijayo baadaye. Wallahi tutazaa watoto wa kunywa pombe, wavuta bangi. Mwenyezi Mungu atustiri na hali hii. Ndugu zangu Waislamu, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi nchi kavu na baharini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonjesha adhabu kwa sababu ya yale ambayo tunatenda. Liudhiqahum, Mwenyezi Mungu akatumia fi'li dhaqa, watu wa lugha ya Kiarabu wanaijua dhaqa yadhuku dhuq, akatumia neno kuonja. Mwenyezi Mungu akatumia neno kama vile kutusimanga na kukejeli. Ni mfano mtoto anapochezea kisu au wembe, unamkataza, akikataa unamkataza mara nyingine anaendelea kuchezea, na tija yake ule wembe ukimkata, baadaye mzazi anasema ah, safi, unasikia raha. Amaanishi kwamba anampongeza, hapana, anamkejeli kwa sababu aliambiwa aache alafu akuache. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukejeli katika aya hii baada ya kutuonjesha adhabu alipotuambia tuache maasi, tukaendelea kufanya maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea matatizo, akasema liudhiqahum, ili wapate kuonja. Mwenyezi Mungu anatumia neno kwa kutukejeli ili turejee kwake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sasa yote haya ambayo yanajiri duniani, yote haya ambayo yanajiri katika miji yetu, yote haya ambayo yanajiri katika nchi yetu, dawa yake ni nini ndugu zangu Waislamu, ili tupone na majanga haya, ili tupone na matatizo? Dawa yake ni nini? Anasema dawa yake, jambo la kwanza kabisa, tunazungumzia mambo manne ambayo utayafanya yanapokuja matatizo, yanapokuja majanga nyumbani kwako au nchi nzima au katika mji. Jambo la kwanza, anasema mtunzi wa kitabu, anasema ad-du'a wa tadarru ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapojaribiwa na matatizo kama haya, majanga, mafuriko, zalazil, jambo la kwanza ni kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kabisa, Ili Mwenyezi Mungu atuondolee na matatizo haya. Jambo la kwanza, adua. Katika dua kuna siri kubwa, ndugu zangu Waislamu. Mtu anapopata matatizo lazima umkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhalamna anfusana, e Mwenyezi Mungu, e Mola wetu, ewe mlezi, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, Mwenyezi Mungu ikiwa hautotuhurumia Allah, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa miongoni mwa wale waliopata khasara. Unambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anahitaji kubembelezwa, ndugu zangu Waislamu. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana. Jambo la kwanza ni kuomba dua kwa unyenyekevu, na usiombi dua kama msanii. La, tusiombi dua kama wasanii Waislamu. Usanii ndo kama huyu ambao tunaufanya kila siku. Mtu anataka asali afanye ibada Ijumaa kwa Ijumaa. Mtu anataka afanye ibada Ramadhani kwa Ramadhani. Huu ni usanii. Huku ni kumchezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni istizai kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutopona na mafuriko Waislamu ikiwa tutamfanyia Mungu istizai ya hivi. Hatutopona na majanga Waislamu ikiwa hii hali itaendelea. Mtu unafanya ibada Ijumaa mpaka kwenye Ijumaa nyingine, Ramadhani mpaka kwenye Ramadhani nyingine. Tulikuwa wengi ndani ya msikiti huyu ndani ya Ramadhani tunafurika mpaka nje, lakini ilipoondoka Ramadhani, maskini kila mtu alifunga virago na kukimbia msikiti. Leo misikiti imekuwa yatima, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuomba dua kwa unyenyekevu na kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, an nahmadallaha alladhi afana min mithli hadhihi alkawarith. Jambo la pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao matatizo haya ya maji hayakuwakumba, matatizo hii ya zalazili haikutukumba. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwaombee dua wale ndugu zetu ambao walipata matatizo. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu Waislamu wako kwenye majonzi, matatizo. Mtu amejenga nyumba yake ya miliari, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaleta maji, nyumba nzima inaporomoka taratibu taratibu mpaka chini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi ambao hatukupata mata. Jambo la pili ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa fi sunani Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ra'a mubtalan, yule ambaye atakayemuona ambaye aliyejaribiwa. Unapomuona ndugu yako Muislamu ambaye alijaribiwa kwa matatizo haya ya maji, mafuriko, matatizo tofauti, faqal, unatakiwa useme alhamdulillahi alladhi afana mimma ibtalaka bihi. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakasike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniokoa mimi, kwa yale ambayo alikujaribu wewe ndugu yangu Muislamu. Unatakiwa umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo anatuneemesha Waislamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuneemesha kila siku, usiku na mchana. Ndugu zangu Waislamu, wafadhalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. E Mwenyezi Mungu, nakushukuru sana na umenifadhilisha kuliko wengi ambao uliwafadhilisha. Kuepukana na majanga haya ya mafuriko, mshukuru Mwenyezi Mungu kuona amekufadhilisha, amekuokoa wewe. Na baada ya wewe kuokolewa, usimwambii maneno mazito yule ambaye aliyepata matatizo. Waislamu, hivi tuna matatizo, ni wakati wa kuwaambia maneno malaini wale ambao wamejaribiwa. Japokuwa mtu atakuwa ametoka hata Buyenzi kwa maneno ya kejeli. Maana kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nusra. Alipopata nyumba yake Kajaga mfano, alipopata nyumba yake Kibenga mfano, alipopata nyumba yake Katumba mfano, alikuwa anaishi na ndugu zake katika mji wa Buyenzi. Alitoka hapa kwa kejeli, mimi nakwenda bana, mnitege kwenye hizo nyumba zenu, macho ya kuchangia, kejeli.
Ndugu zangu Waislamu, japokuwa mtu atakuja ametoka hapa Buyenzi kwenye choo za kuchangia, ametoka kwa kejeli, lakini akitujia tumpokee na tumkumbatie, Tumkumbatie na kumwambia maneno mazuri, kwa sababu mtu huyu ana stress ndani ya kichwa. Ikiwa tukizidisha stress tunaweza tukamkosa huyu. Huu ni wakati wa kukumbatiana kwa wale ambao waliopata matatizo, tuwaambie maneno mazuri na tusiwaambie maneno ya kejeli, maneno ya karaha. Hapana, Uislamu unatuomba tuwaambie maneno mazuri ndugu zetu. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kutokana na madhambi yangu, pia na nyie mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, kwa hakika yeye ni Ghafurur Rahim. Ashukuriwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Aoni mwanadamu kwamba sisi ndio tumemuumba kutoka katika tona la manii, fa idha huwa khasimun mubin. Lakini masikitiko makubwa leo mwanadamu yeye ndo anakuwa mpinzani mkubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatukumbusha. Zote hizi ni dalili kwamba tusimsahau yeye ndio katuumba. Anawakumbusha binadamu yeye ndio katuumba kutoka katika tonya la manii. Lakini leo mwanadamu anakuwa jeuri mkubwa, yeye ndio mpinzani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu leo akipata pesa, yeye ndio mpinzani mkubwa. Baadhi ya ndugu zetu hata wengine wakipata pesa, mtu anabadilisha mpaka hata mwendo, mtu anatembea namna hii. Mtu anatembea anavunja bega kwa jeuri ya pesa. Kuna watu ambao wakineemeshwa neema ya pesa, anawaona watu wengine mbele yake ni takataka na kuwaambia maneno ya hovyo. Kuna mtu ambaye kaneemeshwa neema ya pesa, inakuwa ndiyo sababu ya kuwanyanyasa ndugu zake. Mtu kaneemeshwa neema ya pesa, inakuwa ndiyo sababu ya kuwakejeli watu ambao wako katika nyumba za urithi na kuambia maneno mazito. Ndugu zangu Waislamu, nyakati hizi ambazo ni nyakati za majanga, ni nyakati za sisi sote kuwa kitu kimoja na kukumbatiana, ni kwa sababu ya matatizo ambayo yanajiri duniani. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, ambao nalitakiwa kulifanya zaidi, alkhawfu min Allahi ta'ala, ni kumwokopa Allah zaidi, kuzidisha kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa iwe ni kwa siri au ni kwa dhahiri, muokope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa min hululi ghadabihi wa iqabi. Ukifanya hivi ndugu zangu Waislamu, itakupelekea wewe kuiokopa ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu yake, ndugu yangu Muislamu. Na jambo la nne, ndugu yangu Muislamu, at-taubatu wal istighfar. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Enyi ambao mloamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli. Toba ya kweli, ndugu zangu Waislamu, tusifanye toba za kisanii. Ramadhani kwa Ramadhani ndo tunaonekana msikitini, Ijumaa kwa Ijumaa ndo tunaonekana msikitini. La, Mwenyezi Mungu anasema anatutaka tufanye toba ya kweli, taubatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum. Kufanya toba ya kweli, ndugu yangu Muislamu, hii itampelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusamehe madhambi yako na atakuzawadia pepo ambayo chini yake kunapita mito ya vinywaji tofauti. Ndugu yangu Muislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal istighfar, na kumuomba sana msamaha, kukaa unambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal inabati ila Allah Ta'ala, wal mubadarati bil iqla' ani dhunub, na kufanya pupa zaidi kuyakimbia maasi, kujitenga na maasi na madhambi ambayo yatampelekea Mwenyezi Mungu kukasirika. Unatakiwa ujiepushe kabisa, ndugu yangu Muislamu, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, hatobadili hali ya watu mpaka watu kwanza wabadilike. Waislamu, matatizo ambayo tunayo sisi tusizingishie eti serikali. Maana kuna watu leo wanakaa, oh, Serikali. La, kwanza sisi tunatakiwa tujikosoe nafsi zetu. Waislamu tunanuka madhambi mengi sana, tunatakiwa tujikosoe kwanza nafsi zetu, alafu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie kwenye mambo yetu. Ayuha muslimuna ibadallah, fa inna alwajiba alaina inda wuqu'i mithli hadhi azalazil walfaidanat. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kupatikana mambo haya, matatizo haya ambayo tunayaona, zilzala, mafuriko, matatizo kem kem, ni kutokana na madhambi yenu. Mtu asilaumu, ho, mnaona ni hivi, kule ni hivi. La, ni madhambi yetu, kama vile alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ndefu sana ambayo amepokea Ibn Majah, akatwambia wala yamna'u zakata amwalihim, na Waislamu hawatofika kuziwia kutoa zaka, hawatofika kuiziwia zaka. Waislamu mtakapofikia kuziwia zaka zenu, amtaki kutoa zaka, zaka mnakaa mnaweka pesa ndani kwenu, hamtaki kutoa zaka kwa dhana yenu kubwa sana Waislamu, kwa kuwatuhumu viongozi wenu kwamba nikimpelekea zaka fulani atakula. Unaweka zaka yako ndani, hautaki kutoa zaka. Mtume anasema illa ukhidhu bisinin. Waislamu mtakapofikia kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu atatuadhibu kwa ukame. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuadhibu kwa kutuletea ukame. Atatuadhibu kwa kutuletea ukame ikiwa tukiziwia zaka zetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatutaka turudi kwake. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa toba iliyokuwa ya kweli. Innahu la najata lilmuslimina mimma waqa'u al-yawm illa bitawbati warujui ila Allah. Hakuna mafanikio yoyote, hakuna kupona na majanga ambayo leo tunayaona isipokuwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubu kweli kweli. Kwa hiyo Waislamu, narudi pale pale, mtakapoziwia kutoa zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea ukame, tutakosa mvua, sawa na hadithi ya Mtume. Na akiileta mvua, ndugu zangu Waislamu, itakuwa ni mvua ya majanga kama leo tunavyoona. Ikija mvua itakuwa ni mvua ya kutuletea matatizo. Wafugaji watapiga kelele, walimaji watapiga kelele, mvua ya matatizo. Washiddatil muuna, katika riwaya nyingine washiddatil mauna, na atayafanya maisha yetu yatakuwa ni magumu. Kila mtu atalia krize, kila mtu atalia njaa, maisha yatakuwa ni magumu sana. Ni kwa sababu tumebana ile haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumalizia katika hadithi Mtume akasema wajauri sultani alaihim, au riwaya nyingine wajuri sultani alaihim. Na baada tukiendelea kuyafanya maasi na madhambi bila kuogopa, Mwenyezi Mungu ataleta viongozi ambao wanafanana na sisi. Hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea tunafanya madhambi, hatutaki kurudi kwa Allah, Mwenyezi Mungu atawaleta viongozi ambao wanatufanana sisi, viongozi ambao wako na tabia zetu, viongozi ambao tuna tabia zetu zinakwenda sambamba, ambao watatoa sheria, sheria itakuwa ni ngumu kwetu, apata kuwa huruma. Haya ni kwa sababu ya yale ambayo tuliyachuma kwa mikono yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatutaka katika kipindi hichi kigumu cha matatizo tukumbatiane na tuambiane maneno mazuri, maneno malaini, tusikejeliane, tuwaambie watu maneno malaini ambayo mtu yatampe kubwa ilikuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika mimi ni miongoni mwa wale ambao walidhulumu nafsi zao, nisamee Mwenyezi Mungu. Na wewe unatakiwa kulia kwa Allah, unambembeleza.
Simama hata usiku, mbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na matatizo tunayo. Ni matatizo mengi, matatizo ni mengi ambayo tunayo. Na message hii ndugu zangu Waislamu, pelekeni kwenye majumba yenu. Haya ambayo tunaona leo tunayaona kama ni kawaida, hasa wazazi tunayaona ni kawaida, lakini kwenye miaka ya baadaye tutalia machozi na tutapata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia hutuba yangu namaliza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa khairu khataina at-tawwabun, na wabora kabisa wafanya makosa ni wale ambao wanafanya makosa alafu wanakumbuka kumrudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, makosa ambayo tunayo ni mengi, tukumbuke kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukae chini tumbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda haya majanga akatuondolea. Na tusipofanya hivyo basi tufahamu kwamba kuna mengi yatakuja, kuna ya ziada yatakuja. Tunatakiwa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namaliza kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojianzia yeye mwenyewe kwa nafsi yake aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda Allahumma 'anil khulafa'il arba'a Abi Bakr Siddiq ibn Abi Quhafa wa Umar ibn al-Khattab al-Faruq wa Uthman dhu an-nurayn wa Ali ibn Abi Talib Abu al-Hasanayn. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.